Wa Uhuru uko hapa katika shule ya msingi Lupaso kwa ajili ya kuzindua madarasa pamoja na jengo la utawala na matundu ya choo kama tulivyosomewa kwenye taarifa. Tumekagua kwanza ujenzi wote kwa ujumla wake, lakini tukarudi pia kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani watendaji wamefanya kazi yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaendelea kusisitiza tuwasimamie hawa watu wanaopewa utekelezaji wa miradi, kwa sababu makosa haya madogo madogo yanaleta sintofahamu katika usimamiaji wa miradi. Tumeona hapa kuna ushirikishaji wa wananchi ulikuwa mdogo, na hata zile kamati ambazo ziliundwa hazikufanya kazi yao ipasavyo kwa sababu hawakushirikishwa. Mfano, kamati ya manunuzi na ya mapokezi hawakushirikishwa. Na maana kamati ziliundwa tu, lakini wakati wa utendaji kazi walikuwa wanafanya kazi watu wachache, sio wote waliokuwa wanafanya kazi ya kusimamia hii miradi. Kwa hiyo tunapokuwa na miradi hii ya kuleta maendeleo na ya kimiundombinu ambayo tunapewa fedha kutoka serikalini, ni lazima tuchukue jitihada za makusudi kufuatilia miradi hii mguu kwa mguu ili tuhakikishe kwamba inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa na inatekelezwa kizalendo ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Na yule mkaguzi wa ndani tumeona alifanya kazi hapa na maelekezo yakatolewa na utaratibu ukafuatwa kuhakikisha kwamba mradi huu unaboreshwa na wale ambao walifanya ubadhirifu kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hatua iliyofikiwa na madarasa haya mpaka hapa yalipofika na ukaguzi ambao tumefanya Mwenge wa Uhuru kwa siku ya leo, tumeona hali sio mbaya sana, ingawa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama tulivyosema pale awali kwamba hapa kazi unayo, kwa sababu inaonekana watendaji wengi hawana utaalamu wa kusimamia hii miradi. Kwa hiyo inabidi tukae chini viongozi tuone ni namna gani ya kufanya ili miradi hii ya kuleta maendeleo iweze kusimamiwa vizuri na kuleta maendeleo na kutekelezwa kwa ufanisi. Lakini pia uhifadhi wa nyaraka, tunaendelea kusisitiza kwamba nyaraka zihifadhiwe vizuri zikiwa zimepangwa vizuri, ili mtu akija kuulizia mradi akiingia kwenye nyaraka basi kazi iwe rahisi katika kukagua ule mradi, kwa sababu unaweza ukawa umesimamia mradi vizuri, lakini kama haujapanga mambo yako vizuri utaonekana ni mzembe katika kusimamia miradi ile. Na kwa sababu majengo haya ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu, kama tunavyoona majengo yale ya zamani yamechakaa, kwa hiyo uwepo wa majengo haya mapya utaleta matumaini makubwa kwa wanafunzi wetu kupata elimu hapa ili baadaye waweze kutimiza ndoto zao. Basi kwa kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni matumaini yale ambayo mapungufu machache tumeyaona yatakwenda kufanyiwa kazi ili kuleta ufanisi, na wengine watajifunza kupitia Mwenge wa Uhuru leo kwamba ni namna gani tunatakiwa tuwe wazalendo kusimamia miradi yetu. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unazindua madarasa haya.
Mwenge oye!
Ufunguzi wa miundombinu ya shule ya msingi Lupaso umefanywa na Luteni Josephine Paulo Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2021 tarehe 31 mwezi wa 8 2021. Mwenge.